Halo.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Naitwa Anita na kupigia simu toka Radio Jambo. Umenitumia SMS? Unaitwa nani?
Ken.
Ken, ni nini mbaya? Niambie shida iko wapi?
Mimi niko Kakamega.
Aha. Nieleze sasa, unamshuku mke wako ama ni mbaya?
Kwa mtu ninashuku.
Aya, umeoana kwa miaka ngapi na mke wako?
Oh, hiyo sasa nimekaa miaka 5 lakini huyu jamani ni kama miaka 2 hivi.
Umekuwa ukimshuku kwa miaka 2? Umemshuku sababu gani kubwa ya kumshuku?
Unajua sasa ma messages vile alienda kwao kutembea.
Aha.
Nikajifanya nika replace namba yangu.
Aha.
Sasa saa zile nime replace namba, unajua simu hiyo line alikuwa na line, lakini kumbe alikuwa anatumia line yangu, niliregister namba yangu.
Aha.
So nilikuwa na replace line, sasa imekuwa yangu sasa. Ile message nilikuwa napokea kwa simu.
Aha.
Unajua mimi ni mara mingi nafanya kazi ya usiku.
Aha.
Sasa ile message nilipokea na yule jamaa akatuma message akanipigia. Sasa mimi napokea simu na anaongea na mimi sisikii.
Aha.
Na mara pili kumbe nikamuuliza huyu mtu anatoka simu gani, kumbe ni mtu namjua.
Kwa hivyo unashuku ako na mahusiano na bibi yako.
Kabisa.
Haya, unataka tumpigie simu tumuulize, si ndio?
Eh?
Anaitwa nani?
Anaitwa Collins Okello.
Anaitwa Collins Okello. Kwa hivyo unataka tupigie Collins simu eh? Aweze kukuambia anafanya nini na bibi yako.
Tunataka tuongee na yeye.
Haya, usikate simu basi, usikate simu nimpigie, sawa sawa?
Eh.
Hello?
Hello Collins.
Ehe.
Habari yako?
Poa sana.
Mimi naitwa Anita.
Eliza.
Anita.
Anita.
Sasa kuna rafiki yangu hapa alikuwa anataka kuongea na wewe kidogo.
Eh.
Kuna maswali alikuwa anataka kukuuliza eh?
Eh.
Haya, unaweza ongea naye? Kia ongea naye anakusikia.
Sawa na
Hello.
Hello.
Huyo ni Collins.
Ni Collins.
Mimi naitwa Ken.
Eh.
Sasa inaonekana
Eh.
vile nilikupigia simu nikapata mambo yako na uhusiano na bibi yangu imekuwa mrefu sana.
Eh.
Sasa nikabidi tu sasa vile ule bado ulikuwa unatuma SMS, mara utajinyonga, mara bana hajakataa kuchukua simu yako, utajinyonga hivi.
Eh.
So niliona tu kana kwamba alinitumia message kana kwamba tafute namba yangu kwa simu yangu yake kwa simu yangu, na nimeona kama uhusiano yenu imezidi.
Eh. Eh.
Sasa uniambie umeamua namna gani?
Na huyo msichana mwenyewe anaitwa nani?
Ha?
Huyo msichana mwenyewe anaitwa nani?
Yeye msichana anaitwa Jane.
Jane.
Yeah.
Na si niliambia na nilielewa nikaachana na hiyo story.
Na baba alikuwa imebidi hata juzi ulitumia message kwako hiyo line yake tu, ile line tulikuwa tunatumia ile.
Mimi hata siku hizi ni mteja hatupatita, yani simpatagi siku hizi ni mteja.
Sasa niambie mbele ya hawa watu wao wanaongea ongea ukweli kama uko naye pamoja ama tiwachi, juu kuna ambayo watoto wako nayo.
Eh.
Kama uko ready kukua naye na uniambie ukweli uko na ready kuwa naye, juu uhusiano kana hiyo mimi sitakange uhusiano kama hiyo.
Na sasa uko na yeye ama ako kwao?
Nasema wewe uniambie usimamo yako na yeye uko namna gani, juu kwa tayari uko na uhusiano na mtu lazima kuwa na uhusiano yaye na kuna ahadi mlikuwa na yeye ambapo mimi sitaki kuharibu.
Mimi nilikwambia hivi.
Ni nzuri sana kama uko uhusiano na yeye na ukanikataza kuna uhusiano ambayo watu ilikuwa alikudanganya. Sasa niona kama mahali mlifika akabidi kama nikukwambia uachane nalo, bidi nilikuongea kwa upole, lakini naona bado ulikuwa nazidi kufanya nini?
Eh.
Kumwandikia message, kuambia utajinyonga, utafanya nini kama wewe ulisema utamwacha, yeye ndiye atakuacha, wewe huwezi muacha. Sio all the SMS I have them here.
Si nilikwambia tulikuwa ma friend kitambo.
Unaona mzuri kana kwamba wewe huwezi muacha, lakini yeye akikuacha sawa, lakini wewe huwezi muache.
Uliniambia
Na mimi anataka kujua kwa roho yako umemwacha ama bado mnaendelea muache muendelee. Tusiongee mingi tumalize wakati.
na sasa
Wewe utaendelea na yeye ama muachane na yeye, wao wakisikia juu wenye wao wanataka kusikia.
Mi nimeachana naye, sina uhusiano wote.
Kama ya kwamba hizo vitu tunaongea tunakuwa recorded. I don't want to be intimidated. Nataka kitu ambayo ukisema mbele yako useme tu watu wakisikia kana kwamba umewachana na yeye ama uhusiano wanaendelea.
Mi sina uhusiano wote na yeye.
So, madam, hiyo nataka kuongea, ulize swali kama kuna swali.
Alafu
Haya, Ken si amesema hana uhusiano na yeye.
na eh?
Ha?
Si amesema hana uhusiano na yeye Ken.
Na yeye ni nani wake?
Alikuwa na si alikuwa na nikubali alikuwa naye uhusiano.
Ndio nasema Ken, Ken,
Na saa hii tunataka communication imara ilikuwa na communication na hiyo line hiyo ndio niko nayo.
Ken, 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 Ken.
Nikaweka mteja. Na nikaona kana kwamba hawana uhusiano na yeye.
Oh, Ken, Ken.
Sema tu kweli, mimi sina ubaya na yeye.
Okay, Ken, nitakata simu.
Na sasa nikuulize.
Ken, nitakata simu.
Hello, nikuulize. Ile siku yenye ulinipigia, si tuliongea tukaelewana, nikamwambia tulikuwa mabeste na yeye na nimeachana na hiyo story na kaniambia ni sawa, na mimi nilistopisha hivyo.
Baada ya hiyo still hiyo line nikaweka off, nikaweka tena on, nikapata still sending the message to the same line. Hiyo line ilikuwa kwa hiyo line ni yangu. Nikaachana hiyo line kama kuna bado unahusiana na hiyo madam, uniambie ukweli na unakataa kuniambia ukweli, bado unanitumia message nyingi nyingi. Nataka ukuwe na msimamo mmoja. Kama kuna mahali mlifika ambao mimi siwezi fika, mi always nataka kila mtu asikie. I don't want nini kung'ang'ana. Usikie kama kuna majambo mliadana, si ulisema utajinyonga.
Sikiza, sikiza.
Kama kuna mlikuwa naye na yeye, na mlikuwa naye na yeye,
Ken, Ken. Wewe Ken, Ken, nisikize ama nikate simu Ken.
nzuri.
Ken, nyamazeni ama nikate simu.
Yes, madam.
Kwanza nani huyo ako mahali kuna redio apunguze sauti ya redio. Kwanza apunguze sauti ya redio, tuanze hapo.
Basi wacha niende kwa kona.
Haya, pili Ken unafaa usikize pia wewe. Hatutashinda tukirudia kitu moja. Ashakwambia alikuwa na mahusiano na bibi yako na ameacha na amesema ataacha. Si basi msikize basi. Akirudia sawa sawa ni makosa tena, unajua? Sababu hata ukirudia mara 10.
Unasikiza nini?
Aha.
Unaona huyo msichana aliniambia ati unaona hiyo line yenye anatumia hajawahi oleka kitu kaa hiyo, hata hana watoto.
Aha. Aha.
Na unaona hiyo line yenye alikuwa anaishi Kakamega, na hiyo mwenye alikuwa anaishi na yeye ni dadake, na namba yenyewe aliniambia mtu aliiba line yake, saa anatumia vibaya, yani anatumia message mbaya mbaya, anatumia watu.
Aha. Aha.
Sasa unaona
Na Collins, hii ilikuwa lini akikwambia hivyo?
eh?
Ilikuwa lini akikwambia hivyo? Mara ya mwisho uliongea na yeye ni lini?
Tuliongea na yeye this year December, yani last year December.
Na usidanganye Collins, eh? Kwa hivyo kutoka December hujaongea na yeye.
Ati tulikuwa tunaandikiana tu message yani.
Aya, mara ya mwisho ulimwandikia message ni lini?
Mara ya mwisho
Na usidanganye sababu tuko na hizo messages Ken ako nazo.
Niko na
nilimwandikia January.
January ndio ulimwandikia message.
January ikiisha.
Na akakurudishia. Akakurudishia, kwa hivyo mlikuwa mnazungumza.
Tulikuwa lakini siku hizi ni mteja hatupatikani, simpati hata nikimpigia simu.
Haya, sasa Collins huyu mwanamke ameolewa, tuanze hapo. Na Ken ni bwanake kwa miaka 5. Na tafadhali hiyo shida yake anaomba tu achane na bibi yake.
Saa mi sina shida tu, tuliongea tukaelewana, nikamwambia si tulikuwa mabeste, alisema hivyo na nikaachana na hiyo story.
Haya, sawa sawa. Mimi natumai Ken umesikia amesema na mdomo wake ataachana na wewe na yeye. Sawa sawa.
Na yeye ni nani wake ama we ni relative?
Mimi ni rafiki yake, mimi ni rafiki ya Ken, alikuwa anataka tu kujua ukweli.
Au ulikuwa unataka kujua ukweli?
Alikuwa anataka tu kujua ukweli ama mna mahusiano ama mmeachana.
Saa tuliachana.
Haya, sawa sawa. Asante sana Collins, eh?
Saa good day.
Yeah.
Haya, Ken sasa umetosheka, amesema wataachana, kwa hivyo usisumbuke tena. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya.